Kule kuna wazee wakorofi Lola Itete. Naitwa Laitete. Wakati mimi niko madhabahuni akaenda kwa mganga saa hiyo hiyo. Mungu akanionyesha mpaka alikoenda. Nelo nikamwambia wewe mzee umeleta tunguli. Ikatolewa nje. Yaani juu juu. Mama umetoka na nashukiwa na nguvu ambayo sielewi. Haleluya. Neema hiyo naiboni. Nani James. Wewe mtu uliyekunywa njoo. Wamusha huyo mtu. Njoo. James Moshono. Nani yako iko Moshono? Eh? Joseph.
Nani Joshua mchungaji kama
Joshua. Joshua. Yaani wewe nyumbani kwenu hata watu hawajui maisha unayoishi. Eh? Hawajui. Mtu wanajua yaani wakati tunaabudu hapa nazama nafika Moshono. Si iko Moshono? Iko Moshono, nafika Moshono kwenye ulimwengu wa roho. Joshua. Yaani wanakutafuta hawajui maisha yako yako wapi. Hawaelewi. Hawajui kala yaani mtu ametoka kwa nyumbani watu wanajua yuko kwa kibarua. Hii ndio kibarua aliye nayo.
nimepotea
Hii ndio kibarua aliye nayo huko.
nimepotea
Na uliletwa kwenu hata waliyekuleta hawakuja kwenu kusema wako na wewe. Mere nangnya dosariko hakuna kukamatwa au kuulizwa. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Nijore tiangara ya yarwangi yasin. Kumbe na si ayolo iriara. Kaa uanguke utapona. Usikae chini, simama hapo hapo. Nijo yengi asine tiangara hii. Wengi baruani hivi. Haleluya. Wewe unaonaje maisha kama haya? Mtoto wako leo akachukuliwa na watu kwenda Dar es Salaam, alafu wajui waliowachukua. Alafu huoni, hujui yuko wapi. Alafu kwao ni hapa tu mjini Moshono. Mimi sijui, hata sijawahi ongea na huyu mtu. Leo tunaabudu hapa, anafika Moshono kwa ndugu yake anamtafuta huyu alipo. Kama si Moshono kala tena. Lakini angalia mtu anavyofungwa. Maisha yanazidi kukongoroka, na ngara yata, na ngangi yata, na wazazi butare, na wanyoyata. Alafu tukiambiwa tutafute uso wa Mungu mmekijua, tunaona kama vile watu wanayeomba wamechanganyikiwa. Wewe kama una wakoko aliyepotea, omba kwa ajili ya mtu mwingine basi ambaye amekuwa mlevi. Wewe kama kwenu hakuna walevi, basi wana mzigo wa kuwaombea wale ambao unaona ni walevi barabarani. Haleluya. Mama njoo. Wewe uliyenyoa kizungu. Yaani najikuta nataka kutabiri na sitaki kutabiri. Nguvu ya Mungu haijawahi kuzoeleka na Mungu hajawahi kubadilika. Mungu anaweza kuzungumza na yule aliyoko tayari na yule ambaye moyo wake unatamani Mungu azungumze na yeye. Lakini wengi wanakuja ili asikie fulani kaambiwa nini, utachelewa kwenye hiyo maisha. Bali njoo ili Mungu aone maisha yako. Hai bugunyi. Yeah. Yale. Yeah. Yuko ni wapi? Wewe ni mtu wa nani? Yeah. Mtoto yupi alicheza nje mguu wa kushoto ikapata shida? Eh?
Mtu mwenzangu.
Haleluya. Haleluya. Aha. Nilikwambia jambo ndi kugombana. Kama na ligi ambaye milaira yolarabal.
Ndai ake mikiuriko yiok amu kitamoo nkikuso. Naa ina pikira sapukin oleng amu peyie enikioshi miiping akata ena kitambi ai nanu. Kepona ake aponau ade naa kainyoo piipungua penyo amu ijo etopone. Njoo na wewe mwenye rasta Rose Muhando. Shangilia Rose Muhando makofi. Unajua kuna watu Mungu anawapenda kama ile eneo. Yes, ilibaki hivi, ilibaki kisongo mimi njiage. Nilikuwa nataka nenda mkaendeshe bana na mama Nasaru, nendeni vyombo nimeshawatengenezea nitawaachia, endesheni ibada. Haleluya. Kule kuna wazee wa korofi Lola Itete. Naitwa Laitete. Wakati mimi niko madhabahuni akaenda kwa mganga saa hiyo hiyo. Mungu akanionyesha mpaka alikoenda. Nilo nikamwambia wewe mzee umeleta tunguli. Ikatolewa nje. Yaani juu juu. Na wewe kama waliyekuletea tunguli kwenye kongamano hili, lazima Mungu atafanya jambo. Waliopinga maisha yako, lazima Jehova atafanya jambo. Hata kama uamini, lazima itaeleweka tu. Hata kama uelewe, lazima utaelewa tu. Hata kama wamekufunga, lazima haleluya. Kadole ngigwana naigwanareke nang'inyi ele marei litiiti. Iya engiguana. Hawa watu ni wafetue makalio au ni wafetue miguu? Kaijul kichwa chini miguu juu anage. Aya homongoria lagi. Simama eti hapa. Yaani oho engiguana. Akiguana kewarie meyiolo ninche niguana dama meyiolo ina dama. Meyiolo ina kewarie. Haleluya. Kwenye mkutano huu esipa watu wasipotubu waliyetupiga mimi ndani ya siku 7 tena mimi ombengishinda nganta lokonya siombi tena nyanyaga Yesu matatu tengai. Yani yoyote asipotubu aliyetusema vibaya jage bemga yo makasa na abiga lokonya mimi kwa heri alesere kama ishiwe Mungu. Yani nitasugua magoti Mungu athibitishe. Ya wathibitishe, thibitisha. Hata kama ni aliyenipa uji au chakula, Bwana Yesu, lazima watajua ni kweli etii Enkai.